Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kigoma ni moja kati ya bandari ambazo zipo Ziwa Tanganyika. Bandari hiyo iliyopo mkoani Kigoma imeunganishwa kimataifa kutokana na huduma zake za majini, lakini pia uwepo wa reli ya moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Mkoa wa Rukwa, Katavi na Kigoma, bandari zake zipo chini ya Ziwa Tanganyika ambazo asilimia kubwa zimeweza kurasimishwa na mamlaka ya bandari nchini TPA. Meneja wa mamlaka ya bandari nchini kanda ya Ziwa Tanganyika anasema Kigoma pamoja na mambo mengine inatoa huduma za kimataifa.
Hapa tuliposimama ni eneo tunaliita cargo terminal, kwa maana sehemu ya kuhudumia mizigo, lakini mbele yangu pale ni passenger terminal, sehemu ya kuhudumia abiria. Upande wa kule mbele zaidi ni oil jet, sehemu ya kuhudumia shehena ya mafuta na vimiminika. Lakini mbele zaidi kule kuna sehemu ya kuhudumia majahazi na boti za mbao tunaita Kibirizi. Kama mnavyoona bandari yetu imejitosheleza kwa kuwa na vifaa vya kuhudumia mizigo mbalimbali. Hapa tumesimama, mashine hii ina uwezo wa kuinua kontena za ukubwa wote ambao upo, yani standard container ambazo ni 40 feet na 20 feet. Tunaweza tukainua kwa mashine hii na kupakia moja kwa moja kwenye meli. Lakini mashine zile pale mnaona zinazofanya kazi, nyingine zina uwezo wa tani 30 na zile kuukuu kidogo zina uwezo wa kuchukua tani 5, lakini zikiwa na ufanisi mkubwa sana wa kuhudumia shehena mbalimbali.
Anasema licha ya mafanikio hayo yanayoendelea kuafikiwa, bado zipo changamoto mbalimbali ambazo zinakwamisha shughuli za bandari.
Tunahitaji kwa mfano kuhudumia shehena ya mafuta. Tuna miundombinu mizuri kabisa ya kuhudumia mafuta kule na maghala ya watu kuhifadhia mafuta yapo, lakini tuna upungufu wa shehena ya mafuta kwa sasa inayopita katika bandari zetu za Ziwa Tanganyika, hususan Kigoma. Utaona tuna meli yetu pale ya serikali ya MT Sangara iko pale imeegeshwa bado, ule mzunguko haujawa mzuri sana katika biashara ya mafuta. Lakini ukiacha hiyo, mtaona hapa leo katika bandari yetu ya Kigoma tuna meli 4 hivi, na meli hizi nyingine zimetoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nyingine Burundi. Hizi meli zote tutazipakia leo leo hapa na zitakamilika na zitaondoka. Lakini zinapoenda hususan kwa wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bandari ya Kalemi ndio nyingi zinaenda. Yaani meli ambayo tumeipakia hapa kwa masaa 4, 5 au siku nzima itatumia zaidi ya wiki moja kuweza kukamilisha shughuli ya kupakua mzigo katika upande wa pili. Na kwa sababu hiyo utakuta mzunguko wa meli, ile ship turnaround time, unakuwa mkubwa sana. Na kwa sababu unakuwa mkubwa sana, basi tunaweza kuwa na shehena imekaa katika maghala ya kuhifadhia mizigo, yanasubiri kupata meli kupakia mizigo hiyo, lakini meli zimekwama katika upande mwingine.
Kuhusiana na bandari ndogo ya Kibirizi, meneja amekuwa na haya ya kugusia.
Na hapa ambapo tunahudumia majahazi. Majahazi haya yanaenda katika maeneo tofauti katika Ziwa Tanganyika. Yako ambayo yanaenda ndani ya Tanzania, maeneo ya kusini na kaskazini, kusini kwa maana mpaka Kasanga, mkoa wa Rukwa, na kaskazini mpaka Kagunga katika mkoa wa Kigoma, lakini pia yanaenda katika nchi za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama mnavyoona hapa kuna boti au majahazi mengi sana, na shughuli za kupakia mizigo na abiria ziko nyingi sana katika maeneo ya Kibirizi. Kwa hiyo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeona ni muhimu sasa kupafanya hapa kuwa na eneo lililokuwa bora zaidi kwa kuhudumia shehena za namna hiyo. Tuna mradi wa kutengeneza bandari hii ya Kibirizi na tayari mkandarasi ameshakabidhiwa eneo la kazi, yupo katika hatua mbalimbali za kufanya huo mradi. Ni miezi mitatu sasa tangu mradi umeanza, na hapa tunatarajia kujenga Gati ya vyombo vidogo vidogo.
Wakati huo huo, kaimu mhandisi wa TPA Ziwa Tanganyika ametoa mchanganuo wa ruzuku ya serikali kwa ajili ya maboresho mbalimbali.
Kwa sasa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari katika mwaka wa fedha 2016/17 ilitenga fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo hususan katika Ziwa Tanganyika. Katika Ziwa Tanganyika, mkoa wa Kigoma, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ilijenga ujenzi wa gati. Sambamba na hilo, katika ujenzi wa gati ambayo ulianza tarehe 1 mwezi wa 8 2015 uligharimu shilingi bilioni 3,356,000. Mradi huo ulikuwa ni wa mwaka mmoja.
Mimi ni Jonathan Musa.
Subscribe MCL Digital.